Hamjambo watu wangu, karibuni tena kwa KenTech Construction. Hapa KenTech Construction ni mahali tunaongelea mambo ya ujenzi, tukifundishana, tukielimishana na kushare ideas tofauti za ujenzi. Nataka niwashukuru wale wote ambao mnaendelea kulike, kusubscribe, kufollow. Pia muendelee hivyo na kushare, na yule ako na swali tunakutana kwenye comment section, tunaulizana na tunaweza exchange contact hapo. Kama kawaida, namba yangu ya KenTech huwa ni 0715174486. Niliwaahidi nitawaletea juu ripoti kuhusu gypsum, lakini kwa sababu hiyo kazi nilikuwa nataka niwaletee nikiwa on site, hiyo kazi haijakuwa tayari, tutaianza baadaye. Leo nataka tuongelee project mpya ambayo niko nayo hapa. Niko kwa shule na vile mambo ilibadilika, education system ilibadilika. Saa hizi tuko na kitu inaitwa curriculum based CBC. Sasa hapa katika shule ya St. Stephen Shatsala Primary leo tunajenga class za grade 9. Shule zilianza, classes zilichange, wale wa standard na class ikasonga, saa hizi ni grade. Sasa tuko grade 9 na hapa kwenye shule la Shatsala kuna project ya darasa mbili ambayo niliweza kupewa niweze kuifanya. Hii ni tenda ya serikali, na tenda ya serikali kuipata lazima uwe uko competent. One, two, lazima uwe unajua kufanya kazi. You are certified with all relevant authorities. So hapa ni kazi ya serikali na ni tenda, na hii kazi lazima ukiifanya ifike viwango vya umaarufu vilivyo juu kabisa. Manake hii ni class na ni hall. Ukijenga vibaya unahatarisha maisha ya watoto, na watoto, ukihatarisha maisha ya watoto unahatarisha maisha ya next generation. So watoto ndio viongozi wa kesho. Hawa ndio akina Bwana Gachagua wa kesho ama Ruto mwenyewe. Sasa leo niko hapa tunafanya grade 9 na ni project ya class mbili. Tumeshazijenga, zimefika kwenye lintel. Tumetumia mawe ya machine cut na hiyo ndiyo siku hizi inapendekezwa na county engineers kwa mambo ya education. So tuko hapo leo tunafanya roofing, tumeanza roofing ya hii darasa na ni madarasa mawili. Class ya grade 9 iko very wide ili iweze kuaccommodate watoto wengi, sababu ule minister alisema kutakuwa na kitu inakuwa inaitwa 100% transition. Manake watoto wote wataenda kwa darasa linalofuata. Sasa hii darasa itachukua wanafunzi wengi, so iko very wide. So a widened building yenye haina supports katikati, lazima ujenge a strong roof with strong timbers na vitu zote zifikie umaarufu unaofaa. Sasa hapa KenTech mimi wamenitambua kama mtu ambaye anafanya hiyo kazi vyema na ni kazi bora. Sasa leo niko hapa, tumeanza roofing ya hii darasa. Hili darasa mnaloliona ndio hili, madarasa mawili. So lakini tunayajenga kwa pamoja. Ukiangalia unajenga, natafuta mbao inakuwa ni hardwood. Kitu kama hili darasa linataka hardwood, mbao ambazo zinaweza stahimili nafasi kubwa kwa sababu iko very wide na zitasimama kivyake bila support yoyote. You have to make sure the timbers are well supported. Trusses zimejengewa support na corner beam na corner tie zote za kushika truss vizuri, iwe wakati tunafanya kazi sisi wenyewe tuko safe na wale wanafunzi wetu ambao watasoma kwa hili shule pia wao wako safe. Sasa niko hapa kwa kufanya kazi, nataka mjionee nyi wenyewe ile kazi nafanya hapa. Leo naanza trusses jana, leo tunaendelea, alafu sasa kesho hivyo tunajenga gable. Mafundi wa key wameanza, sababu siku hizi pia class inajengwa inapigwa key, ndio vile proposal ilitoka kwa ule engineer. Hii darasa lazima ukuwe unaweza fikia the required standard, sababu ni kitu inaapproviwa. Usipoifanya inavyofaa, hata pesa yako hutapata. Kwa hivyo lazima hapa uweke ujuzi wote na usalama wote huo umezingatiwa, uhakikishe kila kitu kiko sawa.
Sasa mimi Ken niko hapa natengeneza darasa ili watoto wenu wawe na mahali pa kusomea, tuitengeze iwe vizuri. Kama tutaweza itengeza hii, basi hata manyumba zenu pia tunazitengeneza zinakuwa vizuri, sababu hapo ndio kuna maisha yote. So leo niko hapa, some of you, watu wengi, mahali mlipo, mahali mimi nilipo. Kwanza hili ndilo shule langu mimi la msingi. This is what made me what I am. Nyinyi wote pia kwa zile shule mlisomea, unaweza fika mahali we ni alumni kwa hiyo shule, uone you want to do anything. Unaweza taka hata kurenovate, unaweza taka hata kufanya ika extension. You just feel that you want to give back to that school. You can contact me, Ken, niko hapa, tunaweza fika tuone tunaweza fanya nini kwa hilo shule. So hapa tunatengeneza haya mambo, tutatengeneza hii class, mambo yote yanakuwa vizuri, watoto wanajivunia kusoma, hakuna leakage. Na shule huwa inajengwa na madirisha mapana ambayo huwa hayawekewi grills, kwa sababu in case of jambo lolote watoto wao wanaweza tumia hayo madirisha kama emergency door. So huwa tunaangalia hayo mambo yote tukijenga shule, na huwa tunakuja interview. If you merit, you get the chance. If you don't merit, wanapea mwingine, na pia hatuwezi pata wote. So mimi nimepata hapa, nataka niwaonyeshe mjionee hii shule ilivyo na tunavyoijenga ije ifaidi watoto. Watoto wakisoma vizuri, tuko na brighter new generation. Mtu ambaye amepata elimu kidogo huwa ako na understanding, anaelewa mambo, anaona mambo kuliko na yule mtu ambaye yuko tu kwa yale maisha yetu ya kitambo. Kwa hivyo lazima tu make sure hizi vitu zinaenda inavyofaa kulingana na ministry na kulingana na ufundi wetu. We put the full professionalism in this thing. So asanteni, tutaendelea kushare mambo mengine. Kwa wale hamja subscribe, kindly subscribe. Ni KenTech Construction. My phone number 0715174486. Thank you. May God bless you and be welcome once more.